Hello guys, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje? Naitwa Teacher Kidaha, karibuni tena katika somo letu la leo. Leo tutazungumzia kuhusiana na matumizi ya would, kwamba I would like. Unapoanza sentence kwa kuanza na I would. Okay? Tutaona mifano au tutaangalia mifano kadhaa ambayo sentensi zake fupi zinaanza na I would. Okay? Maanake ningependa. I would like, ningependa. I would like, ningependa. I would like to. Kuongeza tu maanake ningependa ku. Okay? Kwa Kiswahili kwa haraka haraka kwamba I would. Mara nyingi I would ni would ni neno ambalo linatumika mara nyingi katika kuelezea hali fulani au tukio fulani au kitendo fulani ambacho pengine mtu anatarajia kufanya au angependa kukifanya. Okay. Linakuwa lina au tunasema hiyo would inakuwa ni sentensi ambayo sio command sana, yani wakati mwingine inaonyesha kama vile mtu labda anaomba, yani kuna uwezekano pengine wa kunyimwa kufanya hicho kitu ambacho anataka kukifanya, kwamba I would like to go. Pengine mtu anaweza akawa na mazungumzo sehemu akasema ningependa kwenda, anaweza akakataliwa pia. Sio command. Wakati mwingine inatumika kama request, yani kama polite language, kama lugha fulani ya unyenyekevu. Okay? Would, kwamba I would like, ningependa. Kwa mfano sentensi ya kwanza, I would like to see you, kwamba ningependa kukuona. Okay? I would like to see you, ningependa kukuona. Pengine mtu anaweza akakataa, unaona. Tofauti na unaposema kwamba I want to see you. Okay, inakuwa ni tofauti na hapa I would like to see you. I would like to see you. Okay, lakini pia sentensi ya namba mbili kwamba I would like to know you, ningependa kukufahamu. Yeah, ni namna fulani unanyenyekea, ungependa kumfahamu, kwamba unahitaji kumfahamu mtu fulani. Pengine anaweza akakataa hata kujitambulisha. Kwa hiyo ndio maana ikawa nasema inatumika kama kuonyesha hali za unyenyekevu fulani kwamba ningependa kujitambulisha. I would like to introduce myself. Okay. Sentensi ya tatu, I would like to get this. Ningependa kuipata hii. Okay. I would like to get this. Get maana yake ni kuipata, pengine au kukipata kitu fulani, kukipata hiki au kuipata hii. I would like to hug you. I would like to hug you, kwamba ningependa kukukumbatia. Hug maana yake kumbatia. I would like to go, ningependa kwenda. Okay. Unaweza ukasubscribe kama umeweza kulipenda au kuvutiwa na hili somo, unaweza ukasubscribe katika channel yetu ya YouTube Teacher Kidaha ili kuendelea kupata mwendelezo wa masomo mengine mazuri kabisa kama haya. Lakini pia sasa unaweza hapa tumezungumzia kwamba unajizungumzia wewe sasa, unamwambia mtu sasa je, kama wewe unataka kumuuliza mtu kama angependa umfanyie kitu fulani au mwambie kitu fulani, maana unaanza na would badala ya kuanza na I. Maybe unaweza ukawa unauliza swali, would you like to go? Unamuuliza kwamba ungependa kuondoka au kwenda. Would you like to go? Ungependa kwenda? Yes, I would like to go. Naye atajibu hivyo. Okay. Would you like to come? Ungependa kuja? Okay. Would you like to eat? Ungependa kula? Hapo unamuuliza swali sasa. Sasa, yes, I would like to eat. Atajibu. Yes, I would like to go. Atajibu kwamba ndio, ningependa kwenda. Okay, thank you guys, thank you so much.
You're most welcome. Bye bye.